Wapenzi watazamaji, karibu kwenye mazungumzo yetu katika hichi kituo cha Kenyan Media, kituo chako, na mimi ni kijana wenu ambaye mnasapoti kila siku, Bwana Ezra. Ninashukuru sana kwa sapoti yenu. Mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameweza kumfunza lesson William Ruto upande wa Ol Kalou. Gachagua has taught William Ruto a bitter lesson in Ol Kalou. Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa Mei, UDA iliweza kuandaa mchujo wa chama na yule ambaye aliweza kutangazwa mshindi alipata 3200 votes. Huyo ndiye alikuwa top, yani mwenye alikuwa tunasema ndiye winner, licha kwamba alikuwa amepata 1000 votes wakamwongezea ikafika 3200. Ladies and gentlemen, katika mchujo wa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua ambao uliweza kuandaliwa upande wa Ol Kalou, Sammy Kamau Ngoto amekuwa mshindi kwa kupata zaidi ya kura 12,000. Naomba unisikilize vizuri, zaidi ya kura 12,000. Sammy Kamau Ngoto mwenye ameshinda. Alafu naomba unisikilize hapa kwa sababu kila ambacho nitakwambia ni cha maana. Candidate wa pili mwenye anaitwa Paul Waiganjo katika chama cha DCP alipata kura zaidi ya 3,800. Alafu candidate wa tatu, kwa sababu yule mwenye nimekueleza ni candidate wa pili Paul Waiganjo mwenye alipata 3800 and above. Alafu candidate wa tatu katika mchujo wa chama cha DCP Bwana Peter Mwangi alipata kura zaidi ya 3500. And imagine the third candidate katika mchujo wa chama cha DCP amepata 3500. And the winner of UDA yesterday on Friday one was declared baada ya kupata kura 3200. Yani imagine mpaka mtu wa tatu katika mchujo kwenye chama cha DCP ameshinda yule mtu mwenye alitangazwa kwamba yeye ndiye mshindi mwenye atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA chake William Ruto eneo la Ol Kalou. Wananchi wa Ol Kalou wanasema kwamba Ol Kalou sio Mbeere ambayo William Ruto aliweza kuiba kura akamtangaza Wamuthende kwamba yeye ndiye mshindi, ndiye mbunge. Watu wa Ol Kalou wamesema kwamba watachunga kura zao mpaka dakika za mwisho. And they have declared that Bwana Sammy Kamau Ngoto will be the next member of parliament upande wa Ol Kalou. Rigathi Gachagua is teaching William Ruto politics. And by the way, kipindi ambapo mashabiki wa Bwana Sammy Kamau Ngoto walikuwa wanasubiri Kamau aweze kupewa tiketi ya chama cha DCP, walikuwa wanaimba nje ya kituo kikuu cha kujumuisha kura upande wa Ol Kalou, wakidansi wakiimba one term.
Wapenzi watazamaji, Rais William Ruto haamini kwamba yule mwenye alifukuza kutoka madarakani Gachagua na wakasema kwamba atasaulika baada ya wiki 2 ndiye anamkimbiza upande wa Ol Kalou. And by the way, kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, who is Sammy Kamau Ngoto? Can you give us a brief history ya Sammy Kamau Ngoto? Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaeleze hapa na naomba muweze kutega sikio, sitaki nikule dakika zenu nyingi. Huyu mwenye mnaona hapa, mwenye ameshinda tiketi ya chama cha DCP, Sammy Kamau Ngoto, ni former MCA wa Karau Ward. Mnisikilize. Kwa hivyo bado alikuwa ni kiongozi. Is a former MCA wa Karau Ward, alichaguliwa 2013. 2017 akagombea ubunge wa Ol Kalou bado kupitia kwa chama cha Jubilee. Wakaenda party nominations akashindwa, akaenda independent akakaa number 2 2017. 2022 walimenyana na huyu Kiarie mwenye aliaga dunia. Kiarie alikuwa anapeperusha bendera ya Jubilee na huyu Sammy Kamau Ngoto alikuwa anapeperusha bendera ya chama cha UDA 2022. But Sammy Kamau Ngoto became number 2 the way he became number 2 2017. Baada ya kukaa number 2, Rigathi Gachagua alimpea kazi katika afisi yake ya naibu rais when Rigathi Gachagua was the deputy president. Na pale alikuwa anafanya kazi katika afisi ya Rigathi Gachagua kama kijana mwenye anajali masuala ya ama kama kijana mwenye alikuwa anashughulikia masuala ya siasa, was working at Rigathi Gachagua's office in political affairs docket. Sasa kuna kitu ambacho unapaswa kujua. Sasa kipindi ambapo William Ruto aliweza kumfukuza Rigathi Gachagua kutoka afisini, mnaelewa kuna wale wafanyakazi wote ambao waliweza kufutwa kazi baada ya Rigathi Gachagua kukuwa impeached na Kindiki hakuwachukua. So Bwana Sammy Kamau Ngoto was among of those people wenye walifukuzwa kazi. Kwa hivyo akaamua kurudi mashinani. Karudi mashinani kwanza kujiandaa kwa uchaguzi wa 2027. And by the way, Bwana Sammy Ngoto baada ya kurudi mashinani na Gachagua akaanzisha chama chake cha DCP, Gachagua aliweza kumchagua Bwana Sammy Kamau Ngoto kama DCP coordinator who was promoting the party in the grassroots and coordinating party activities. Yeye ndiye alikuwa anaandaa mikutano ya chama cha DCP mashinani. Kwa hivyo alikuwa anajiundia jina, alikuwa anajipigia kampeni by the way. Sasa kipindi ambapo walikuwa wanaingia kwenye mchujo, aliweza kuresign kama party director na coordinator wa DCP, akaamua kuventure kutafuta hichi kiti na ameshinda. That is now Sammy Kamau Ngoto mwenye sasa watatoana kijasho na candidate wa William Ruto mwenye anaitwa nani huyo wa UDA, Mwenye alipata 3200 votes. And Sammy Kamau Ngoto has garnered over 12,000 votes. Let me tell you, now have come to understand what Rigathi Gachagua meant, that in 2027 is going to teach William Ruto real politics. And let me tell you, iwapo DCP itashinda hichi kiti cha Ol Kalou come July, let William Ruto forget the Mount Kenya completely, kwa sababu nimeona wananchi wakisema kwamba Ol Kalou sio Mbeere North, mahala ambapo William Ruto aliweza kuiba kura. This man Rigathi Gachagua anapaswa kupewa heshima. Anatoa William Ruto jasho, na huyu ni mtu ambaye walifikiri kwamba atasaulika. Idadi kubwa ya wananchi ilijitokeza kupiga kura kipindi cha mchujo wa chama cha DCP kuliko idadi ambayo iliweza kujitokeza kipindi cha mchujo wa chama cha UDA. Ishara nini? Ground imebadilika. Hawataki chama cha UDA, wanataka chama cha DCP. I'm praying for DCP to win Ol Kalou come July. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba kwa moyo mkunjufu tafadhali subscribe. Ukiendelea kusubscribe bila shaka unaendelea kupromote hichi kituo chetu. Asante sana.